Inatoa taarifa gani, inaonyesha taarifa gani, na ni kitu ambacho wamekuwa wanahangaika nacho tangia vita vimeanza, kucontrol narrative na taswira na picha na vitu ambavyo vinaeleweka, vinaonekana kule. Wamejitahidi sana bila kufanikiwa. Tunakumbuka ile issue ya ambulance ambao walidanganya, alafu ikaja kupatikana simu ambayo ilionyesha ni tofauti na taarifa ambazo zimeonesha na watu ambao wameenda kule. Kwa watu ambao fahamu, kuna maseneta wawili wa Kimarekani ambao walienda mpaka mpakani, waliingia Israel wakaenda mpaka mpakani, wakataka kuingia Gaza, wakazuiwa kuingia pale na vikosi vya IDF. Na hichi ndio kilichomkuta hata Kirk mara ya mwisho baada ya kwenda, alafu alivyorudi akaenda kwenye interview ya PBD, ndo akasema kwamba kinachoendelea kule ni usafi, kwa sababu YouTube sasa hivi wako sensitive na haya maneno, kwa hiyo najitahidi kutokuyatumia, lakini maana yake ni kumaliza halaiki ya watu. Kwa hiyo nadhani watu wanaelewa ninachosema hivyo. Kwa hiyo hiyo narrative imekuwa iko hivyo. Alafu akasema kwamba iwepo hayo yatatekelezwa na PA, ambayo ni kufuta kesi ICJ, kubadilisha mtaala wao wa elimu, control media, lakini pia kutokulipa familia za wapiganaji ambao wameathirika. Hapo wakitekeleza, then wao Israeli ndo wataamua na watatathmini kwamba sasa hivi mna uwezo wa kutekeleza majukumu yenu, kwa maana kwamba kuendelea kusimamia baadhi ya vitu. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu. Sasa kuna upande mwingine ambao nataka tuangalie, na ninazitaja hizi nchi. Kuna Uturuki, kuna Qatar, kuna Saudia, kuna UAE, Jordan, Egypt, Indonesia na Pakistan. Ndio ukisikia nchi za Kiarabu ambazo zimesimamia hili zoezi, hizi nchi zote nane hakuna hata moja ambayo iliwashirikisha Wapalestina wenyewe kwamba kuna mpango huo hapa, tuna ABCD, mnauonaje au mnasemaje? Hakuna hata nchi moja kati ya hizi nane ziliwashirikisha. Wao waliletewa huo mpango, wakajadiliana kati yao na taifa la bluu pamoja na Trump, wakapitisha maamuzi bila kuwashirikisha wahusika. Kingine, Palestina hawana wawakilishi wowote, sio katika hii peace deal ambayo imejadiliwa, hawakuwepo. Cha pili, hawana wawakilishi wowote katika mpango ambao ndo unapangwa kwa sababu ya utekelezaji wa Gaza mpya na baada ya vita na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao mambo yote yanayohusu wao, wao hawahusishi kwa chochote. Wao wanaambiwa tufanyeni hivi, tumepitisha hivi, na kama ulivyosema hizo nchi zinashurutisha Hamas wakubali. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba kwa ufupi dili walilokubaliana nao walo mwanzo ni tofauti na lilotangazwa, na hii ni kitu ambayo wamenani. Nitoe tu nukta tatu ya vitu vya muhimu ambavyo ndo walikubaliana mwanzo lakini vikatangazwa. Original inasema hivi: total withdrawal from Gaza now unconditional on, lakini kwamba majeshi ya IDF, kama unakumbuka mwanzo kuna kipindi yalitoka Florida Corridor na wapi kama ilivyokuwa. Hayo ndio yalikuwa original plan ambayo hizi nchi zilikaa zikakubaliana, lakini Netanyahu pamoja na washirika wake wakabadilisha, na ndio iliyotangazwa. Inasema hivi: conditional on disarmament and maintaining security perimeter. Maana yake ni kwamba kuondoa majeshi yetu yataendana na Hamas kuweka chini silaha, na vile vile tutaendelea kubakiza baadhi ya maeneo ya usalama. Kwa ufupi ni kwamba hakuna, hizi ni technical vague terms ambazo zimewekwa kwamba hatuondoi majeshi. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kwamba Israel itaruhusu magari 600,000 kwa siku ya misaada. Ndo original ambayo ilikuwepo kwenye nani. Sasa hivi inasema hivi, Israel itaruhusu full support ya misaada bila kuspecify idadi. Ya kwanza ilikuwa very specific kwamba kulikuwa kuna magari 600 kwa siku yataruhusiwa kuingia. Sasa hivi imebaki kwamba tuta support fully. Bila fully inamaanisha nini? Mtu yote anaweza nani, mmoja anaweza akasema fully kwa kuruhusu pickup moja. It's fully. Kwa hiyo ni moja ya kitu kingine ambayo imebadilishwa. Alafu aliyewekwa asimamie hii ni nani? Ni Tony Blair.
Tony Blair yule yule ambaye waliingia kwenye vita vya Iraq, lakini alishawahi kuwa envoy katika mgogoro huu. Na Tony Blair ni mmoja wa watu ambao ndo waliosababisha siege of Gaza mwaka 2006 baada ya kushinda Hamas. Wao yeye Tony Blair na Bush hawakukubaliana na ushindi ule, na ikapelekea siege, kuzungukwa kwa Gaza kwa zaidi ya miaka 17. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu huenda wakawa wakijui kwamba Gaza ilizungukwa kwa miaka 17 na ndio maana hali yake ikawa jinsi ilivyo. Sasa nataka nimalizie hapa alafu niongee pointi moja ya msingi sana kwamba nimefikia conclusion kwamba nimeshaongelea several times, kuna Zionist Israel, kuna Evangelical Zionist Christian, lakini kuna the Arabic Islamic Zionist nao ndo ipo, na ndo haya mataifa yanafanya anachofanya, na inasikitisha kwa sababu kiuhalisia, na hichi ni kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie. Ilitegemewa kwamba Waarabu watawasaidia Waarabu wenzao, ilitegemewa kwamba Waislamu watawasaidia Waislamu wenzao, lakini imekuwa kinyume na hicho. Na hii ni moja ya makosa ambayo tunatakiwa tujifunze, lakini tubadilishe taswira yetu. Leo hii tunaangalia wengi tunapokuwa tuna shida, na hii ni somo la kimaisha ya kila siku. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJ Sma 255, na ndo jina hilo hilo DJ Sma 255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.